Sasa Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, don't try to swipe up this video, and if this is the first time to get this video, ensure that you subscribe down there. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi pale ambapo utawapata vijana kwenye bunge la wananchi wakiweza kuikashifu hii serikali ya William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Hebu tazama na uniambie pale kwenye comment section unatazama ukiwa maeneo gani.
Sasa Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani. Na tunataka tukwambie kitu moja. Hii maneno yote ni wewe umejiletea. Ndio ulijipeleka huko na kelele yako. Hiyo umeharibu. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya masomo. Wewe ndio umeenda huko mambo ya funding ya university, umeharibu. Unataka kuharibu mpaka wapi? Unataka kuharibu mpaka wapi? Na kama sisi vijana tunakwambia ufanye kila kitu, na tunajua uko na uwezo kwa sababu historia yako tumeisoma. Wewe fanya kile unataka, mtoe kwa kiti, mtoe kwa hata kwa komiti, mtoe, lakini usiguze roho yake. Tunakuomba tafadhali, sababu tunajua wewe uko na uwezo hata kufanya mambo mengine mabaya zaidi. Wewe fanya kile unafanya, enda maliza, toa kwa budget, toa Wakikuyu wote kwa komiti, lakini tunakwambia roho ya Ndindi Nyoro, roho hata tukisia kona homa tususpect ni wewe umempea. My friend, tutaonana na wewe. Pesa ya budget ile imewekwa, ilikuwa imewekwa. Tumeona kwa supplementary budget. Ile pesa imeweza kuondolewa ni ile tu ilikuwa inakuja Mount Kenya. Pesa ya maziwa, pesa ya miradi ya irrigation, pesa ya majani chai. Mr. President, wacha kutudanganya ati you have the mountain interest at heart, wakati budget yenye inakuja kusaidia mlima ni kutoa unatoa. Mr. President, wacha kutudanganya ati ya kwamba bado unaheshimu wa viongozi wa mlima wakati unawatoa chairman unaenda kupatiana kwingine. Na hao wenye unapatia hawakukuwa kwa mstari wakikupigia wewe kura. Sisi ndio tulipatia wewe. Na hata kama umeona sisi ni watu bure kabisa, tafadhali usiguze nyoyo za viongozi wetu. Mr. President, huyu na ni mtu tunaheshimu sana. Na tunajua hata kama anatafuta mentors, the list of the mentors anaweza pata ni wewe. Sababu wewe ile tumeona wale watu una mentor ni kama Kimani Ichung'wah, ni professionals wa matusi na uongo. Wale watu una mentor ni kama Junet Mohamed, professional wa matusi. Ndindi Nyoro ni mtu anaogopa Mungu, hawezi tusi mtu. Unataka akujibu, hawezi kujibu. Yeye anakujibu kwa kazi. Wewe endelea wewe kutega, yeye anafanya. Kwa hivyo Mr. President, wacha kutudanganya ati una mentor Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni wetu, amementiwa na wazazi wa Kiharu, amementiwa na wazee wa Kiharu. Ni yeye ni mtu ako na adabu, ni mtu ako na heshima yake, na ni mtu anaheshimu wazee, na ni mtu anaheshimu vijana. Kwa hivyo kumvuta kwa matope, yeye hawezi kuja. Na by the way, wacha nikwambie, damu ya Ndindi Nyoro ni damu imetoka kwa kanisa. Grandfather yake alikuwa canon. Kwa hivyo hii matope unataka kumrushia haiwezi jishikilia. Na Mr. President, tafadhali. Na hii ni ya heshima, ya heshima kabisa. Kama unamcha Mungu, of which I doubt, tafadhali uongee tu kwa ukweli tu kidogo, uadmit wewe ni wewe unamaliza hao viongozi. Uadmit tu, utuambie ni kweli nilikuwa nawamaliza, sasa nimeona mnawapenda sana, sitawamaliza zaidi ya hapo. For once. Juu sasa hii kwenda kanisa kila Sunday na Mungu akugusi, hata sisi tunashangaa. Kwani huyu Mungu ni Mungu gani huyu na akugeuzi? We thought Paul Saul atakuwa Paul. Sasa amezidi kuwa Saul times 2.
Mtazamaji wangu, kama nimesema kwamba kama hii ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini, na kama hauja like video hakikisha umelike, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka hii channel imesapotiwa na wewe, na tunashukuru sana kwa hii support yako, na wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza, akulinde, akuongoze kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Uwe na siku njema. Bye bye.